Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hello, mambo, uko poa? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Merry Christmas kwa wote ambao mmekuwa mkifuatilia YouTube channel yetu, ingawa ndo hivyo tumenyimana mialiko. Nasomaga tu komenti zenu, Fatma mimi nakupenda sijui nini. Sijakutana na komenti hata mmoja. Fatma karibu tu tusherehekee pamoja Christmas. Kumbe hamnipendi, waga mnanidanganya tu. Haya bwana, nimekuja hapa, najua upo katika sikukuu, unasherehekea sikukuu popote pale ulipo, lakini lazima tupeane habari na tujuzane yale yaliyojiri katika mitandao tofauti tofauti. Sasa kuna story ambayo inamuhusu Bwana Mwijaku pamoja na Diamond Platnumz. Mwijaku ametoka povu kweli kweli baada ya kuona kwamba malipo ya Diamond Platnumz anapokuwa anafanya show tofauti tofauti ndani na nje ya Tanzania, na kusema kwamba hicho kiasi ambacho kimesemwa Diamond analipa ni uongo kabisa, halipi hiyo pesa, labda anaamua tu kujidanganya, na kama vile akamuonya na kumkanya kwamba mwisho siku TRA watapokuja kukusanya mapato yao usije kuanza kulia oh sijui nini, akati mwisho siku unadanganya watu. Usije kuanza kujiliza oh mimi nataka niwape kodi ya kiasi fulani hali ya kuwa mimi siingizi hizo pesa. Kwa hiyo muda mwingine usiseme kitu au usichapishe kitu ambacho huwezi kujua madhara yake baadaye yatakuwa ni wapi. Kwa hiyo Mwijaku ametoa povu kubwa kiasi fulani kule Instagram, pamechafukwa, kila mmoja amekuwa akijadili hii issue ya Diamond Platnumz na Mwijaku. Mimi nikasema nije nipige story mbili tatu walau na wewe najua upo katika sikukuu, lakini tujuzane. Wewe unazungumziaje ili povu la Mwijaku kwenda kwa Diamond Platnumz baada ya kujua kwamba Diamond Platnumz analipwa kiasi hicho cha fedha? Sasa kuna bandiko fulani ambalo lilikuwa limebandikwa na Dizzim Online likionyesha malipo ya Diamond Platnumz katika show tofauti tofauti ambazo amekuwa akifanya ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo kila mtu akawa anasema kumbe Chibu anachukua mkwanja mrefu sana, lakini wengine wakasema bwana anastahili, kwa sababu ukizingatia watu wanasema sasa hivi ndiye msanii namba 1 nchini Tanzania. Kwa hiyo si mbaya kama anachukua kiasi hicho cha fedha kwa sababu anastahili nacho. Ndio maana tunaona hata baadhi ya miradi ambayo amekuwa nayo inalingana labda na kiasi hicho ambacho anaingiza. Dizzim walichapisha ile bandiko ambalo liliandika hivi: gharama ya nyota wa muziki kutoka Tanzania Diamond Platnumz kutumbuiza kwenye tamasha la muziki. Yaani ni gharama ambayo anakuwa analipwa katika tamasha la nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Ukimuona Diamond Platnumz anaperform Tanzania, gharama yake imewekwa hapo. Anaperform nje ya Tanzania kama alivyokuwa kule Guinea, alivyokuwa Ivory Coast na nchi zingine ambazo aliweza kupita na amefanya show mbalimbali. Kwa hiyo akawa anaonyesha ni gharama kiasi gani ambayo anakuwa analipwa, na wakawa wameandika kwamba ndani ya Afrika Mashariki milioni 68.9, nje ya Afrika Mashariki analipwa pesa za Kitanzania ambazo ni shilingi milioni 160.9. Kwa hiyo Tanzania, Kenya, Uganda, nini hizi nchi zetu za Afrika Mashariki analipwa milioni 68.9. Ni pesa ndefu sana kiukweli. Kuna watu tutaanza mpaka tunazeeka. Hatujawahi gusa kiukweli, milioni 68.9. Lakini pia akitoka nje ya Afrika Mashariki kama ambavyo uliona aliperform Guinea, akaenda Ivory Coast, sijui Ghana huko, sijui anaenda Uturuki, sijui anaenda wapi, nchi mbalimbali ambazo tumekuwa tukiona Simba anatembea, anakuwa analipwa shilingi milioni 160.9. Kwa hiyo utakapomuona Diamond Platnumz katika tamasha la Afrika Mashariki lolote lile jukwaani, ujue ameingiza si chini ya milioni 68.9. Lakini atakapokuwa nje ya Afrika Mashariki ujue ameingiza si chini ya shilingi milioni 160.9 za Kitanzania. Kwa hiyo sasa watu wakaanza kusema hivi kumbe Chibu anaingiza mkonjia mrefu sana, na ndio maana anaweza kurun Wasafi Media, ingawa tuliambiwa kwamba mke wa Kusaga anashare pale, lakini ameweza kujikongoja. Unajua mpaka unakuwa na kitu chako mtu anakuja mna share, si jambo dogo. So kila mtu ana kitu kama alichonacho Diamond Platnumz. Lakini pia tunaona anasimamia Wasafi WCB, kusimamisha tu ile WCB, kweli wale wasanii wanaingiza pesa, lakini yeye alianza kuwekeza. Siku zote unaambiwa kwamba unatakiwa utoe pesa ili upate pesa. Asikwambie mtu kwamba unatarajia uingize tu bila kutoa. Mwekezaji yoyote yule lazima aanze kutoa. Na shilingi 10,000 nahitaji kupata shilingi 50,000. Lazima nimetoa 10,000. Sasa kama sijatoa ile 50,000 inakujaje? Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akifanya vitu na vinaonekana pia katika jamii. Sasa baada ya ile chapisho la Dizzim Online kusambaa kule Instagram, watu wengi wakawa wanalidiscuss tofauti tofauti. Bwana Mwijaku yeye kama akaona we Diamond una wewe ulipo milioni 68.9 kwa kazi gani? Kwa mziki gani ambao uko nao ukalipwa milioni 68.9?
Acheni kutufanya bibi zenu, acheni kutufanya watoto wenu. So Mwijaku yuko vacation na mke wake wako Ngorongoro, lakini akaona haifai, akaona huku huku na kulipua bwana. Mwijaku akaenda kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaposti, aka screenshot kile ambacho kimechapishwa kule Disney, alafu akaandika, tuwe realistic jamani, kwa mziki upi huwa kukopi kwa majirani usiokuwa na creativity? Alafu TRA wakija, oh, unajua mimi sina hela hizo, mie show zangu za home tu, 2020 inakuja, endeleeni kuwadanganya watu, sio sisi waasisi wa mziki huu. Usingehangaika na milioni 431.3 kwa kuvunja mkataba wa Hamo, tusiharibiane vacation zetu please. Akimaanisha kwamba jamani, tuweni wa kweli, kwa mziki gani huwa kukopi kwa majirani hapo Afrika Magharibi usiokuwa hata na ubunifu, alafu TRA wakija kukuomba kodi, oh mi sina hela bwana, hizo show zangu za home home tu hapa, 2020 inakuja. Endeleeni kuwadanganya wasiojua muziki, lakini sio kina Mwijaku ambao wanaufahamu vizuri muziki, unaona eh? Akasema kwamba kama ungekuwa unaingiza pesa hiyo usiengehangaika na Harmonize kuchukua ile milioni 431.3 kwa kuvunja mkataba wa Harmonize. Kama ambavyo unafahamu, Harmonize baada ya kutoka WCB alivyofanya interview na EFM, akafanya interview na Lil Ommy, akafanya interview na Clouds Media, akasema kwamba ili kuondoka kwa amani pale, ili kuondoka ili waachane vizuri na Wasafi, ilibidi awalipe shilingi milioni 500. Nakumbuka ndicho ambacho alisema, alipie milioni 500, aendelee kutumia jina, aendelee kutumia nyimbo zake zingine ambazo alizirekod akiwa chini ya WCB. Sasa Mwijaku anasema ni milioni 431.3. It's okay. Lakini sasa ni kwamba Diamond Platnumz amedanganya hichi kiasi cha pesa ambacho kimeandikwa hapo, na wao Dizzim hawawezi kutoa huko. Ni kwamba ni kwa mujibu wa Diamond Platnumz ndiye amesema kwamba akiwa Afrika Mashariki atamchaji mtu katika show yake moja milioni 68.9, lakini akiwa nje ya Afrika Mashariki atamchaji mtu milioni 160.9. Kwa hiyo Mwijaku amekataa, amesema ni bora tukawa wa kweli. Kwa mziki gani huu wa kukopi? Sijui fulani ameimba kutoka Nigeria na umeenda kukopi, sijui nani ameimba huku na umeenda kukopi, alafu ndio uje useme unaweza kuingiza milioni 160 au milioni 68. Kuweni wa kweli. Kwa mziki gani msokuwa na ubunifu nao? Alafu mwisho wa siku kama ungekuwa unaingiza pesa hizo usingekuwa na njaa, usingetaka kuvunja mkataba wa Harmonize kwa milioni 431.3. Kwa hiyo kwa alichokiongea Mwijaku hichi hapo, anasema tusiharibiane vacation zetu please. Eti Mwijaku anaharibiwa vacation. Jamani, maneno haya. Kwa hiyo nataka kuona kwa upande wako kile ambacho kimesemwa anakiingiza Diamond Platnumz, hiyo milioni 68.9 na ile milioni 160.9 akiwa nje ya Afrika Mashariki na ndani ya Afrika Mashariki. Niambie kwa upande wako, unadhani ni kweli au babalao amedanganya? Kwa sababu pia shabiki una maoni yako kwa kumtazama Diamond Platnumz alivyoanza mpaka alipofika, kutazama mafanikio yake, namna ambavyo anajishughulisha na vitu tofauti tofauti. Je, hiyo pesa ambayo inasemekana anaiingiza kwa mujibu wake ni kweli kwa kutazama kwako, au ni kweli kwa kama alivyosema Mwijaku tunadanganyana? Unaweza ukadropisha comment yako. Na vipi kuhusiana na hili povu la Mwijaku, unamuunga mkono Mwijaku ni kweli, au tu na wewe unaona Mwijaku ni kama Mwijaku tu alijisemeaga nani Bella Isabella Mpanda alisema huyo Mwijaku ni nani? Ni mwanaume mwanamke? Ni mwanamke mwanamke? Yaani anauliza ni mwanamke mwanaume, afu anasema ni mwanamke mwanamke. Atanijua Mwijaku. Kwa hiyo unaweza pia ukasema Mwijaku ni Mwijaku tu kama Mwijaku, kwa hiyo hana tofauti na Mwijaku. Unaweza ukadropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo, niambie Diamond Platnumz, hiyo pesa ambayo inasemekana analipwa kwa mujibu wake ni kweli kwa kumtazama, au unadhani ni uongo, ameamua tu kujishaua na yeye? Lakini vipi povu la Mwijaku? Mwijaku unamuunga mkono au ndo vile naye pia anaamua kujiharibia vacation yake? Juma Lokole alicomment pale kwa Mwijaku akamwambia hivi, utateseka sana sana na njaa zako na bado ipo hivyo, ni haki yake kudai anachokidai kwa kuwa alimpa na kumkopa. Tuliza kizibo wewe, huyu nyota zenu hazifanani kabisa na hizo takataka zako unazoshabikia. Mziki wa kukopi ndio unamfanya ajulikane kimataifa na kuwakilisha vizuri nchi. Kwendra tena akaandika kwendra, unataka kiki, peleka fistura zako huko mfyu. Ipo hivyo na itabaki kuwa hivyo. Aya, nenda kajisaidie pale TRA wakusikie hicho kilio chako, akimaanisha kwamba nyota ya Diamond Platnumz ni kubwa, ni tofauti na Mwijaku, hawa watu ambao wanawashabikia. Mwijaku ameonekana kumshabikia kwa sasa Harmonize pia, lakini pia kuna dongo moja ambalo limeonekana. Kuna interview Mwijaku alifanya akasema kwa Tanzania kuna wasanii wakubwa ambao wanatazamwa kwa jicho la tatu, akamtaja Alikiba, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz.
Lakini amekuja kurudi kufanya interview mara ya pili, akamtaja Alikiba na Diamond. Wote wakasema mbona umemtoa Hamo? Akasema eti Hamo kwa sasa hivi si msanii ambaye anaweza akatazamwa kwa jicho la tatu, kwa sababu amekuwa akifanya collab ovyo ovyo pasi na kuwa na utaratibu mzuri. Yani kama vile, yani unajua ile mtu anajifanyia collab hata ambazo hazifanani. Kwa hiyo mwisho siku zitampoteza, kwa mujibu wa Mwijaku. Akasema kwamba kwa upande wa Harmonize amekuwa kama pakalaba, unajua zile pakalaba linaenda kila meza linadokoa, linataka lipewe chakula. Kwa hiyo mwisho siku inampotezea heshima kufanya collab za kila siku ambazo si za kimataifa, alafu hazihits wala hazifiki mbali. Kwa hiyo tuambie kwa upande wako unalionaje swala la Mwijaku kwa upande wa Diamond Platnumz, na je kuhusiana na Harmonize kwamba anafanya collab ambazo hazifiki mbali, itaweza kumpoteza au itaendelea kumweka katika peak? Unaweza ukadropisha comment yako. Nikutakia siku njema. Merry Christmas. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.